Mwenyekiti kwa kunipa nafasi mchana wa leo kuweza kuchangia mchango wangu katika wizara hii ya ujenzi yenye bajeti ya trilioni 1.7 ambayo inaenda kuleta mabadiliko kwenye nchi yetu ya Tanzania. Nikushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuteuliwa kuwa waziri wa ujenzi, lakini nikuombe kakaangu au mdogo wangu, wewe unatokea kanda ya Ziwa, unayaelewa maeneo yote ambayo tunatokea huko. Tunayo changamoto kwenye kanda ya Ziwa, barabara zetu ni mbaya sana, nyingi ni za vumbi, magari yanakata chassis kwa ajili ya ubovu wa barabara. Ninaiangalia hii bajeti ni kama ni kidogo sana. Kama kuna uwezekano umuombe Mheshimiwa Rais iweze kuongezwa ili kusudi tukaweze kutengeneza barabara zetu ziweze kuwa za kiwango na zinazopitika kwa kila wakati. Lakini kwa kuwa siwezi kujua kilichoko ndani yake kwenye upande wa fedha, ndio maana niko na waziri wa pesa hapa, nimemsogeza karibu kujaribu kumuuliza tunatokaje huu mwaka wa uchaguzi kwenda kuelekea mwaka 2025, lakini amenihakikishia mambo yatakuwa mazuri na tutazidi kusonga mbele. Nianze na maeneo yale ambayo hatarishi, Mheshimiwa Waziri. Kwenye wilaya ya Mbogwe ambao ni mkoa wa kimadini, tumejaliwa kuwa na madini, tumejaliwa kuwa na mifugo pamoja na mazao mengine. Tunalo daraja Mwabomba kila mwaka huwa linasumbua, ambalo naomba ulitengee hata kilomita 1 ya lami ili kusudi likitengenezwa vizuri liwe linapitika kila wakati mvua zinaponyesha. Ni barabara muhimu sana, huwa inawapa shida sana wananchi, na hii barabara ni ya TANROADS. Tumeunganisha na Cherehani upande wa Shinyanga na Geita. Lakini lipo daraja lingine la Budoda. Mtakumbuka waheshimiwa wabunge, mliniona nimebebwa na wananchi wa Budoda, vijana wa kule, na lenyewe naiomba serikali iweze kutenga hata nusu kilomita ili kusudi tukaondokane na hizi usumbufu wa kila mwaka, kila mvua ikinyesha barabara inakatika, wananchi wanateseka. Kwa sababu tuna miaka 61 ya uhuru sasa hivi tunaiongoza nchi hii, ni vyema tuwe na mtazamo wa haraka kuweza kusaidia wananchi wetu. Lakini pia kuna daraja la Ilangale ambalo wilaya hii imeunganishwa na wilaya ya Bukombe kwa naibu waziri mkuu. Ikalanga pamoja na Ilangale, na penyewe kila mvua zikinyesha hili daraja linakatika, na penyewe waziri, naomba unitengee nusu kilomita tu, na hii barabara tumeiweka kwenye mapendekezo iingie kwenye TANROADS ili kusudi tuende kuondokana na usumbufu, kwa kuwa labda pesa ni hamna za kutengeneza lami. Ndio maana naomba nusu nusu tu. Kasekenya, unazifahamu hizi sehemu kwa kuwa wewe umewahi kufanya kazi kwenye hiyo wilaya. Lakini kuna mto Nyikonga, nimshukuru Mheshimiwa Rais kupitia mradi wa Rais tunaenda kutengeneza lami kutoka Nyikonga kuja Rulembela pamoja na Kashelo. Na nikuombe Kasekenya kakaangu, huu mpango uharakishwe haraka kama mlivyoniahidi mwezi wa 8, kwa sababu upembuzi yakinifu kila kitu kimeshaisha. Sasa utekelezaji wake ukaanze haraka, kwa sababu waziri wa fedha ameniambia pesa zipo tayari na mikataba imeshafungwa. Lakini pia nina mapendekezo ya barabara tatu. Mheshimiwa Waziri, naomba unisikilize sana. Mkoa wa kimadini wa Mbogwe ambao unazalisha dhahabu kwa wingi, ukiitoa Geita na Chunya, huwa tunapata mali nyingi sana, lakini magari yanayotumika yanabeba zaidi ya tani 30. Kwa sheria zetu kwenye barabara hizi za TARURA haziruhusiwi hizi gari kutembea chini ya tani 10 kushuka nyuma, kwa kuwa wafanyabiashara wa Mbogwe wanayo malori yanabeba tani 35. Sasa barabara hii ya Kanegere mpaka Mbizi kuelekea Segese naomba ipandishwe kuingia upande wa TANROADS ili wafanyabiashara hawa wasio wanagombana na watumishi wa TARURA. Na kila mara hizi barabara zinapitiwa na haya malori makubwa. Wakati mwingine watumishi wa TANROADS wanapomaliza ubinadamu wanaingia kwenye zile sheria wanagombana. Sasa haipo sababu ya kugombana wakati hii nchi moja, Tanzania moja, na sisi ni viongozi, wananchi wametuamini kuweza kuwasaidia maisha yao waweze kuendelea. Lakini ipo barabara ya Mwalo Iyogelo kuja Iponya Masumbwe. Hii tumepakana na wilaya ya Bukombe, na yenyewe naomba iingizwe TANROADS ili hawa wafanyabiashara wa marudio wanaobeba zaidi ya tani 30 waweze kuruhusiwa wao wanapitisha magari yao. Mpaka sasa huwa wanapitisha magari lakini ni kinyume cha sheria, na huwa wanakamatwa, wanapigwa faini, lakini mizigo iliyoko Iyogelo kuipitisha kwenda Masumbwe haiwezekani bila kupitisha magari hayo zaidi ya tani 30. Kwa sheria za TARURA yanazuiliwa haya magari kupita. Lakini ipo barabara nyingine ya Bwerwa Mwendamwizo inatokea Bukoli, Kasekenya unaifahamu. Ukitoka Masumbwe kwenda Rugunga kwenda mpaka makao makuu.
Ya wilaya ya Mbogwe kuna kijiji kinaitwa hapo Bukoli ambacho tumeungana na Magesa. Naomba hii barabara na yenyewe muhimu sana, wenye malori wanaitumia, lakini kwa sasa hivi kwa vile iko kwenye kiwango cha TARURA wanazuiliwa wenye magari makubwa kupita. Kwa hiyo naomba na yenyewe ichukuliwe ili kusudi ikae kisheria, ili watu hawa waweze kufanya biashara zao vizuri. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Waziri, naomba nimpongeze waziri wa zamani yule uliyemtoa. Mwaka jana alinifanyia surprise kitu kizuri sana. Pale mjini Masumbwe alinipa kilomita 1 ya lami. Na wewe nakuomba bado ukiwa waziri uniachie kumbukumbu ili niweze kukukumbuka kwamba uliwahi kuwa waziri wa ujenzi, unisaidie ili kusudi hii barabara pale mjini Masumbwe. Ipo barabara muhimu sana inayotoka lami kwa Morris pale kuelekea shule ya Kasandalala. Naomba kilomita 1 hiyo, Mheshimiwa Waziri, kwa nguvu zako na uwezo wako uliopewa na Mwenyezi Mungu kwenye wizara yako ya ujenzi uweze kunisaidia ili kusudi na yenyewe iweze kuunganishwa hii tuliyopewa na Mbarawa, ili kusudi wananchi wale waweze kuishi pale Masumbwe mjini. Lakini ninayo makao makuu ya wilaya ambayo yako Mbogwe. Ninaiombea sana hiyo wilaya iweze kupata kilomita 2 za lami, kwa sababu pale ndo makao makuu. Lakini vile vile barabara ni mbaya sana, watumishi bado tunaishi nao mjini, mvua zinaponyesha wanapata kazi sana kwenda kufanya kazi kwenye makao makuu huko ya wilaya. Mheshimiwa Waziri, kingine nina malalamishi ya wakandarasi. Wakandarasi wamekuwa wakipata kazi kweli, lakini pesa zinachelewa. Kwa hiyo nikuombe waziri, hili swala ujaribu kulifuatilia sana, hasa wakandarasi wa ndani wanapopata hizi kazi wana raise certificate, wanapata usumbufu mkubwa kuweza kupata malipo yao. Kama unavyoelewa, wafanyakazi wakandarasi wa ndani hawana mitaji, wanategemea pesa kutoka serikalini ili kusudi waendelee kufanya kazi vizuri. Nimezungumza na waziri wa fedha hapa, na wewe utamfikishia. Wapewe kipaumbele wakandarasi wa ndani ili kusudi wanapopewa hizi kazi za ujenzi waweze kufanya vizuri na waweze kuendeleza taifa letu, tuweze kupata matajiri wengi. Lakini jambo jingine hapa, ninaomba barabara hii kwa vile imeshapata lami mradi wa Rais kutoka Lulembela, naibu waziri mkuu huwa anapata shida sana kwenda pale Bukombe kwake, na penyewe serikali ione kila namna kuongezea lami. Jamani, naibu waziri mkuu ni mtu mkubwa, barabara anayopita haifanani na unaibu waziri mkuu. Kwa hiyo serikali iangalie kila iwezavyo iweze kuweka lami, ni kipande kadogo tu kama kilomita 38 ambazo zimebaki. Na hii barabara iliahidiwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 pale alipokuwa anapita tarehe 27 mwezi wa kwanza kwamba itawekewa kiwango cha lami. Kwa hiyo serikali isirudi nyuma, iweze kuitengeneza hii barabara. Swala jingine, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, kwa kuwa wewe jimbo lako liko magharibi, tuko mpakani na wewe, ninakuomba siku moja uweze kusimama Masumbwe tuweze kuziangalia hizi barabara ambazo nazipendekeza ili kusudi uweze kutoa ushauri wa kitaalamu pamoja na wataalamu wote, mameneja kwa maana ya meneja wa mkoa wa Geita na mkoa wa Shinyanga, ili twende tukaiunganishe Mbogwe yetu iweze kufanana na mkoa wa kimadini ambao unaingiza pesa nyingi sana.
Asante Mheshimiwa Maganga, nakushukuru. Asante, asante Mheshimiwa. Naomba hitimisha tafadhali.
Nahitimisha kwa kusema Mheshimiwa Waziri, hii trilioni 1.7 mimi naiona ni kidogo. Fanya mpango serikali iweze kukuongezea, kwa sababu maeneo yote yameharibika, ili kusudi iweze kupatikana pesa ya kwenda kukarabati barabara za Tanzania ziweze kupitika.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.